نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi watu watumishi wa Allahu subhanahu wa ta'ala, ninakuhusieni katika jambo la kumcha Allah azza wa jalla. Wasia huu natakiwa kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo la kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Na vyovyote iwavyo binadamu atakapokosa kukaa kitako akayasoma maneno ya Mola wake akafundishwa, huyo mtu bila shaka hawezi kabisa kabisa akamwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala Mola wake. Waambie kunje miguu hawa. Kunjeni miguu, msikunje miguu. Kwa nini yatokea hayo? Inatokea mtu anapokaa kitako mbele ya darsa za Qur'ani al-Karim, akakaa vile ambavyo anavyotaka yeye mwenyewe kama yuko sokoni, inaonyesha wazi kwamba huyu mtu ni mfinyu katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inaonyesha wazi kuonyesha dharau kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mtu anakaa vile ambavyo anavyotaka yeye. Ndani ya darsa hii siruhusu tena siruhusu kabisa kabisa mtu akiwa anasikiliza darsa halafu amenyoosha miguu, ni katika utovu wa adabu mkubwa mno. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, mmoja katika wataalamu waliotoa mchango mkubwa sana kuwasaidia umma usiangamie, ufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa jina anajulikana Al-Imam Al-Qurtubi. Anasema, idha istama'a al-'abdu ila kitabillahi, iwapo atakaa kitako mtu pahala akasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ila sunnati rasulihi, na akakaa kitako pahala akasikiliza mwenendo wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Lakini kukaa kwenyewe kama yuhibbu Allahu, amekaa kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu anapenda mtu anapokaa kitako akasikiliza maneno yake maneno ya Mola wake, akae kwa heshima na adabu. Mwenyezi Mungu anachokifanya kwa mtu huyo akichunga nidhamu, basi afhamahu Allahu kama yajibu, Mwenyezi Mungu anamfahamisha. Akiondoka pale haondoki mtupu, anaondoka na kitu, anamfahamisha kama inavyostahiki mtu huyo kufahamishwa. Isitoshe, wajaala fi qalbihi nura, na Mwenyezi Mungu anaweka katika moyo wake nuru. Akiondoka pale yumaji ameharibika mtu, Qur'ani ishamvuruga kabisa, kwa sababu Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameteremsha uzuri wa mazungumzo akakiweka kuwa ni kitabu maalum. Kitabu hicho taqshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, husisimka ngozi za wale ambao wanamuogopa Mola wao wakati wanapoisikiliza Qur'ani. Hastahimili mtu ile yuko kwenye kisamamo cha tarawehe kile, imamu anasoma huku, yeye mwili wake haustahimili, unasisimka kabisa, utamwona mtu atikisika namna hii. Kwa nini? Kwa sababu amezisikia aya za Mwenyezi Mungu zinasoma, zimemuumiza moyoni. Ukimtupia macho baada ya kumaliza kusali, ana alama za machozi, kafuta wenzake wasimuone, lakini Qur'ani ishamuumiza vibaya sana. Hii ndivyo ilivyo. Taqshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum, kisha baada ya hapo zinalainika ngozi zao na nyoyo zao, bidhikrillahi, kwa kule kutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiondoka katika tarawehe hatamani hata kuzungumza na mtu, kwa sababu moyo wake ushaharibiwa vibaya sana, kalainika mtu, anakwenda nyumbani mnyonge kabisa. Qur'ani shamvuruga. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillahi, kwa sababu ya kutaja Mwenyezi Mungu. Dhalika hudallahi yahdi bihi man yashau. Huo si bure, usidhani kwamba ile mtu kutoka machozi hapa ni khiari yake. Hapana, ni uongofu maalum, uongofu wa Mwenyezi Mungu. Yahdi bihi man yashau, anamuongoa amtakaye. Waman yudlilillahu, na atakayeachiwa na Mwenyezi Mungu kupotea, asiwe na huda kama hiyo, asiwaidhike na Qur'ani al-Karim, hata machozi, hata imamu asome namna gani hatoki hata machozi. Ama mtu kama huyo, waman yudlilillahu, yoyote atakayeachiwa na Mwenyezi Mungu asipewe sapota, akasukuma kwenye uongofu, akaachiwa, akawa yuko kwenye keram, kwenye karata, kwenye mabao, kwenye mipira, fama lahu min hadin, usidhani kwamba atatokea mwingine zaidi ya Mwenyezi Mungu wa kuweza kumpa hidayatu tawfik, aongoke abadan. Ndani ya Ramadhani hii utamkuta yuko kwenye gololi, anacheza gololi na watoto wadogo, mtu mzima kabisa. Usije ukashangaa ndani ya wakati huu kuwa wengine wako kwenye maskani za mipira wanaangalia Simba na Yanga. Usije ukashangaa hilo. Usije ukashangaa kumkuta mtu anaye jina la Kiislamu kuonekanika yuko kwenye mabao ya karata anacheza karata, wanaoana pale. Usije ukashangaa hilo. Dhalika hudallahi, huo ni uongofu wa Mwenyezi Mungu. Yahdi bihi man yashau, anamuongoa amtakaye. Wa man yudlilillahu, na ukija ukitupa pahala hapo pabaya, Mwenyezi Mungu akakuachia sasa upotee, fama lahu min hadin, kwamba unaangamia na wala hakuna wa kuweza kukukamata mkono akakupeleka katika uongofu, mazali umempuuza Mwenyezi Mungu mwana wako. Kwa hivyo tunapoingia katika darsa hii, awe makini sana mtu, kukaa kwake lazima akae kwa heshima na adabu, kwa sababu hichi chombo ni chombo ambacho chenye thamani. Ukidharau, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Katika upande mwingine, waman a'rada an dhikri fa inna lahu yaslukuhu adhaban sa'a wa man yu'rid an dhikri rabbih yaslukuhu adhaban sa'ada, yoyote atakayedharau ukumbusho wa Mwenyezi Mungu, basi Mola wetu anampeleka kwenye adhabu ambazo zinakwenda juu sana, hazianguki chini ila zinapanda juu. Dharau inaonyesha pale kwanza wakati unapokaa kitako kuwasikiliza maneno hayo. Tayib, katika sura Maryam bado tumo katika mkasa wa nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye amefikia miaka 75 mpaka 80, lakini hakuchoka kabisa wala hakukata tamaa kumuomba Mola wake amruzuku mtoto, kwa sababu familia aliyokuwa nayo mzee huyu ni familia ambayo haipendi kabisa dini. Ni familia ambayo inazama tu katika dunia, biashara, mipango mingine kabisa kabisa. Hakuna hata mmoja katika ndugu zake, jamaa zake, watoto wa ami yake ambaye anatokezea labda kae kitako afungue kitabu, hakuna kabisa. Kwa hivyo khafa min almawali, aliogopa kabisa kwa familia ile, baada mautihi, baada ya kufa kwake kuja kutokezea mambo mabaya, akamuomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto. Mtoto huyo ni kwamba aje kamate nafasi ya kuwaongoza watu katika mambo ya kheri, aihuishe dini ya Mwenyezi Mungu iende mbele. Basi kwa kuwa ametaka hivyo, na Mwenyezi Mungu akampa mtoto, tena akampa kwa jina hilo hilo la kuweza kuhuisha mambo ya Mwenyezi Mungu, amemuita jina lake kuwa ni Yahya. Baada ya hapo mtoto kazaliwa. Baada ya kuzaliwa anaambiwa sasa mtoto mwenyewe, mtoto mdogo kabisa, na hii ni kawaida ya Mwenyezi Mungu, wakadhalika najzil muhsinina falamma balagha shuddahu wastawa atainahu hukman wa ilman wakadhalika najzil muhsinina. Nabii Musa alipofikia umri sasa wa kuweza kubagua jema na baya, Mwenyezi Mungu akampa hekima kubwa mno na ilmu kubwa. Wakadhalika najzil muhsinina, na namna kama hivyo ndivyo tunavyowalipa wale watendo mazuri. Kijana akiondokea, basi mapema Mwenyezi Mungu anamuwahi, labda mwenyewe tena achague ukafiri, achague mambo aliyokuwa hayaeleweki, achague mambo ambayo sio dini, basi Mwenyezi Mungu anamwachia huko huko, anazama kwenye mipira, kwenye keram, kwenye kitu gani, lakini mapema kabisa Mwenyezi Mungu anakuwahi. Hivi ndivyo watu wema hawaachii kabisa kabisa watoto wao, anawawekea warithi watakaorithi dini. Na nabii wa Mwenyezi Mungu Zakaria akakubaliwa kabisa maombi yake, kwa sababu kama alivyosema, wala ba'ad minka illa alijabata, sikuzoea Mola wangu mimi kukuomba wewe isipokuwa nakubaliwa ninachoomba. Hivi ndivyo ambavyo nimezoea kwako Mwenyezi Mungu, kwa hivyo na hapa nategemea hivyo, na kapewa kweli. Dalili ya kwamba yeye amekupokelewa maombi yake, aliambiwa alla tukallima nnasa thalathata ayamin illa ramza. Alama yake kwamba dua umekubaliwa na kwamba wewe mke wako tayari ashakuwa na ujauzito, alama yake tunakupa kwamba hutoweza kuzungumza na watu kwa muda wa siku 3 isipokuwa kuashiria tu basi. Si kwamba mgonjwa, hapana, ulimi tauzuia, huwezi kusema kabisa mpaka siku 3 zimalizike, na akafanywa hivyo. Hapo tukisha kuufanyia hivyo, jua kwamba mke wako tayari ashakuwa na ujauzito kabisa. Tayib, kwa hivyo akapewa mtoto huyo anaitwa Yahya. Sasa mtoto huyu anasemeshwa sasa na Mwenyezi Mungu, ya Yahya, aya nambari 12. Ya Yahya, ewe mtoto unaitwa Yahya, khudhil kitaba biquwwatin, chukua elimu hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nguvu kabisa. Kwa nguvu kivipi? Manake uwe na juhudi na pupa na jitihada juu ya kuipata ilmu hiyo ya Mwenyezi Mungu atakayokupa ukiwa bado uko mtoto kabisa. Mtoto uwe na juhudi hiyo. Sisi watu wachache kabisa ambao labda wanaonyesha juhudi hiyo ya kusoma dini ya Mwenyezi Mungu ni wachache mno kabisa. Ile kukaa kitako mtu darasani ni mtu na mkwewe. Shetani anamwambia mengi anakupita huko, unajua wewe hutakuwa unasifikana wewe kwamba na wewe ni unashabikia Simba au Yanga, hutosifikana hivyo wewe.
Hutopata deko mbele ya wenzako wewe. Hutojulikana kwamba wewe ni bingwa kwenye karata kule. Hutojulikana kwamba wewe ni mtaalamu kwenye mabao, unapitwa na mengi sana wewe. Shetani anamvuta hivyo, anamwambia hivyo. Lakini bwana Yahya anaambiwa, mtoto mdogo kabisa, mdogo kwa maana mdogo, anaambiwa khudhi alkitaba biquwwatin, chukua maneno haya, elimu hii kwa nguvu kabisa, kwa juhudi na kujipinda na kuwa na pupa ya kuweza kuipata elimu hiyo. Kila siku ingiza vitu vipya kichwani mwako. Wa atainahu, na tukampa mtoto huyu alhukma, elimu hiyo, hukmu ya kuweza kuamulia watu, tukampa ufahamu mkubwa sana mtoto mdogo kabisa. Haya yanatokea kabisa kabisa kwa baadhi ya binadamu. Utaona watoto wengine wadogo kabisa wanaondokea katika kumtambua Mola wao. Mtoto mdogo kabisa kabisa anapita hapa mbele anawaswalisha watu wazima kabisa, wenyewe hawajui. Mtoto mdogo kabisa anakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kama anavyokula chakula vile, yani harfu anazitoa pahala pake kabisa, kila harfu anaipa haki yake. Mzee mtu mzima kabisa anashindwa na hilo. Hii anatokea kabisa kabisa. Yawezekana ukatoa maudhui pahala, mtoto mdogo kabisa akakuuliza suala la kiajabu kabisa. Yanatokea hayo. Basi kwa Nabii Yahya, kwa mtoto huyu Yahya anaambiwa khudhi alkitaba biquwwatin, wacha maskhara Yahya, baba yako ameacha yote, kaomba hili, haja kuombea mali wewe, ameomba mtoto kwamba aja kuwe na ilmu ya kuongoza watu katika mambo ya kheri, juhudi, fanya juhudi sana. Mtoto huyu akalitekeleza hilo. Wa atainahu alhukma, na tukampa sisi ufahamu wa kutambua mambo ya dini, sabiyan, hali ya kuwa ni mtoto mdogo sana kabisa. Wa hananan, na hii ni rahma min ladunna, kutoka kwetu sisi tumemhurumia. Wa zakatan, na kuwa ni mtakasifu kabisa. Wa kana taqiyan, na huyo mtoto bana sio kama wengine wale. Huyo mtoto si kwamba labda ashughulike na wasanii, hapana. Wa kana taqiyan, kitoto kidogo kilikuwa ni kichaji, kinamwogopa Mwenyezi Mungu kwa sana, ana ilmu eti. Huwezi kabisa kabisa kujifanya kwamba wewe ni mcha Mungu, hata wakati iko siku utatoroka, utakwenda njiani. Tazama mwezi wa Ramadhani unapoingia, wale wapambe wale wa mwezi wa Ramadhani, utaona amepiga kanzu moja nzuri sana kabisa na kofia moja safi sana, imepigwa pasi nzuri sana, mapema kabisa anafika msikitini, likitoweka kundi la kwanza, huyo naye kasafiri. Basi kwa hivyo mtoto huyu wakana taqiyan, alikuwa ni mchaji sana kabisa, mtoto mdogo. Wabarran, si hilo tu, pia alikuwa ni mtiifu mwema kabisa, biwalidaihi, kwa wazazi wake wawili. Walam yakun jabbara, na wala hakuwa ni mtoto ambaye mkorofi, anawafanyia utovu wa adabu wazazi wake, anawatukanisha wazazi wake, anatukana watoto wa watu, watu wa watu huko, naye anatukana, anajishia mashambulizi. La yasubbu aba rajuli, huyu mtoto alikuwa hamtukani baba wa mtu, fayasubbu abahu, na yeye akatukaniwa baba yake, hakufanya hivyo kabisa. Tofauti na vijana wengi wanaojitia kwamba wao ni Waislamu na wako different kabisa kabisa, masharti ya Uislamu hawatambui kabisa. Pengine mtu ni mshirikina hapo alipo, mtu ni mubtadi, pengine kashatadida zamani kabisa kwa kutamka maneno tu. Uislamu si yale majina hivyo, pajulikane wazi kwamba Uislamu laisa bil asma'i, si kwa majina kwamba anaitwa Ali, anaitwa Fatma, anaitwa nani. Alislamu huwa istislamu ni kuzipokea amri za Mwenyezi Mungu zote, ni kuyapokea maagizo alokuja nayo Nabii Muhammad kwa mikono miwili unakubali, ndio Uislamu. Kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa majina wala mikogo, hapana kabisa. Basi wabarran biwalidayhi, alikuwa mtoto huyu mdogo kabisa ni mwema, anachotumwa na wazazi wake, la yakulu lahuma uffin, hawaambii hata napirika sasa hivi na hichi.
wala hawatolei maneno makali. Wa barran, alikuwa ni barran kwa maana barran, alikuwa ni mwema sana kabisa, biwalidaihi, kwa kuwafanyia wema wazazi wake wawili kabisa. Anawaona ni wanyonge sana, washakuwa ni watu wazima, si kwamba labda pale aondoke aende akajenge pahala fulani wazazi wake, awapangishe pahala fulani, apeleke mtu pale awasaidie, apikie, afulie kabisa. Hapana, ye binafsi ndo anashughulika na kuwashughulikia wazazi wake wawili. Mtihani uliopo kwetu, mama mtu anampigia simu mwanawe yuko Ulaya, mimi sasa hivi ninaumwa. Basi mtoto mtu anarejesha mashambulizi, haumwi lolote huyo, huyo ni upuuzi tu aliyokuwa nao huyo. Basi mtoto mtu anamjibu mama yake kama hivyo. Mama mtu anamwambia aliyopo pale, basi wacha, kata simu, ache nenda zake. Zakaria Yahya hakuwa hivyo kabisa. Wabarran, Mwenyezi Mungu anamtaja, hataji mwenyewe huyu, hajisifu mwenyewe, hapana, anatajiwa na Mwenyezi Mungu habari alizokuwa nazo mtoto huyu mdogo sana. Wabarran, alikuwa ni mwema kabisa, biwalidaihi, kwa wazazi wake wawili. Walam yakun, na wala hakuwa mtoto huyo jabbaran, kuwa ni mkorofi, akakaa katika vikao vya uhuni, ikawa baadaye anawasubiri watu waje wawasomee dua wazazi wake wawili. Mwenyewe alikamata nafasi hiyo, si kwamba alisubiri akakaa pembeni baada ya kufa subiri watu wengine waje wamsomee dua pale, aweke tende, awaite watoto wa chuoni wasome Qur'ani pale. Upuuzi mtupu. Hakuwa hivyo kabisa. Walam yakun jabbara, hakuwa ni mtoto mkorofi, asiyan, mwenye kuasi wazazi wake wawili na pia kumaasi Mola wake, hakuwa hivyo kabisa. Wasalamun alayhi, na amani daima kwa mtoto huyu Yahya itakuwa juu yake katika maeneo matatu, katika hali tatu ngumu kwake yeye ni amani tupu. Hali gani hizo? Atataja Mwenyezi Mungu. Hali ya kwanza, yauma ulida, ile siku ambayo anazaliwa mtoto huyu Nabii Zakaria, Nabii Yahya, alikuwa kuzaliwa kwake ni amani tupu kabisa kabisa. Mamake si kwamba labda alipata tabu au na yeye katika kuzaliwa alibahatika kuramba uchafu ikawa sasa unamsumbua tumboni. Hapana, wasalamun alaihi, na ni amani kwake yeye katika eneo moja la hatari sana. Pengine mzazi huenda akapoteza maisha katika maeneo hayo, au mtoto mwenyewe. Ikiwa mama mtu hakuwa makini kabisa wakati wa kujifungua, akimbeba mtoto, mtoto anakwenda na maji, na wale wakunga anashughulika pale kumpokea mtoto, wakisema kwamba anachelewa, mtoto anakula uchafu, hatimaye inakuwa ni madhara kwake. Choo kinakuwa hakipatikani, na kama kitokosekana choo kwa muda ule, hapo jua kwamba mtoto atakuwa na wasiwasi, atakuwa kukua kwake ni matatizo kabisa. Kwa hivyo kwa Yahya hakukuwa hivyo. Wasalamun alayhi, na ni amani kwake. Yauma ulida, tangu siku aliyozaliwa palikuwa na amani tupu. Mazingira magumu sana hayo, wengine wanapoteza maisha kabisa kabisa. Wa yauma yamutu, na katika eneo jingine la hatari zaidi, eneo ambalo shetani mara nyingi anakuwa anamfuata yule ambaye anafikwa na jambo hilo la kufa. Wa yauma yamutu, na siku atakayokufa pia ni salamun alaihi, ni amani kwake. Wengine wanaruka akikaa, mtu anatolewa roho anaruka akikaa kwenye kitanda, wengine wanafungiwa vyumba. Hayo mambo sio mageni kule kwetu Tazari, yamekusha kutokea hayo. Yani mtu alikuwa ni shekhe mtaani kabisa kabisa, anafundisha wenzake, lakini siku aliondoka duniani watu walifunga milango kishindo ndani, kwa sababu ilikuwa ukiingia anakukamata hakuachii, na huku anakufa. Sasa si utakwenda naye na maji? Walipoliona hilo watu wakakomea kabisa kabisa, milango, madirisha, kila kitu. Mtu anaruka akikaa, ananguruma kama ng'ombe, mtu anakufa. Hatimaye watu wanasikiliza kwa kipande cha boriti kile, jiti kubwa wanalichomeka ndani kugusa vipi, tayari ashamalizika huyu au bado, wanasikiliza kwa jiti. Hiyo Ndiyo hali ya mtu ambaye alikuwa mkorofi yeye na Mola wake, kifo chake kinakuwa kama hivyo. Naudhu billahi min sharri dhalik. Tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu kwa vifo vya namna kama hii. Nabii Yahya kufa kwake kulikuwa salamun alaihi, ni amani kwake. Ile anakufa basi anafurahi kabisa, ni amani tupu. Wa yauma yub'athu, na siku ambayo atafufuliwa, hayyan, atakapokuwa hai, basi pia siku ile yaumul qiyama atakuwa ni amani kwake yeye. Mazingira matatu magumu sana hayo. Wakati unakufa shetani anakuletea maji mazuri mno na unakutwa na joto kali. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakufa, kana yamsahu wajhahu bima'in baridin, alikuwa anapangusa uso wake kwa maji ya baridi kupunguza joto zito la sakaratul mauti, huku wanayo wanalia. Fatma akimtupia macho baba yake anatokwa na machozi. Ah, balaa gani hili? Mtume anamtuliza, anamwambia usiwe na wasiwasi kwa baba yako, baada ya muda mfupi hii hali itatoweka na atakuwa katika raudha min riyadhil janna. Usiwe na hofu mwanangu. Basi shetani anakujia na maji matamu, anakwambiaje? Anakwambia mut yahudiyan au nasraniyan, kufa ukiwa wewe ni Myahudi au Mnasara. Leo hii ukiletewa kibunda kidogo cha pesa, basi unaacha dini ya Mwenyezi Mungu, unafuata kibunda cha pesa cha siku mbili tatu. Je, atakapokuja shetani huku una kiu kubwa sana na huku unakufa sasa, unahitaji maji pale pahala, si utakuwa na maji? Ikiwa ni mtu ambaye umekubaliana na Mwenyezi Mungu, kuna mawasiliano mazuri, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu atakuthibitisha kuipata kauli thabit, kuwa na msimamo katika maisha haya kidunia. Shetani hata aje namna gani, utamwambia la wa bu'da, hapana, mimi nakuwa naniwe mbali na hayo kabisa kabisa, siwezi kukubali. Mwenyezi Mungu atakuthibitisha pale, lakini thubutu uyakimbie maneno haya, wayudhillu Allahu dhalimina, Mwenyezi Mungu anakunyang'anya kauli thabit abadan, unakuwa huipati wala unakuwa huna msimamo kabisa, unamkubali shetani kabisa kabisa. Basi wasalamun alayhi, na mtoto huyu ni amani kwake. Yauma ulida, ile siku ambayo amezaliwa ilikuwa ni amani kwake. Wa yauma yamutu, na siku ambayo atakufa ni amani tupu kabisa. Wa yauma yub'athu hayya, na siku ambayo atafufuliwa akiwa yuko hai kabisa. Katika aya mbili tatu hizi, anna Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba tumeona Mwenyezi Mungu yeye aujada hadha alghulama, amempatisha mtoto huyu kupatikana, almubasharu bihi, ambaye alitolewa bishara tangu mapema, wa huwa Yahya alayhi salam. Wa anna Allah, na ya kwamba Mwenyezi Mungu allamahu alkitaba, alimfundisha mtoto huyu kitabu, wa huwa Tauratu, na kitabu chenyewe ni Taurat. Alimfundisha mtoto huyu mapema kabisa, mdogo kabisa, allati, kitabu ambacho Taurat ambayo kanu familia ile ya mzee Zakaria, wao walikuwa yatadarasunaha bainahum, wanasomeshana kitabu hicho Taurat. Kuna darsa maalum watu wanasomeshana Taurat ndani ya nyumba ya mzee Zakaria au kwenye msikiti wake, wanasomeshana katika Baitul Maqdis. Tangu zamani watu walikuwa kwa hivyo. Buyutul ilm zilikuwepo ingawa ni chache, kama unavyoona sasa hivi kwamba buyutul ilm, majumba yanayohesabika kwamba hizi ni nyumba za kiilmu ni chache mno kabisa. Sidhani kama hapa Magomeni unaweza ukazipata angalau 10. Buyutul ilmi, nyumba za kielimu, sidhani hapa mtaani kwamba labda unaweza ukazipata angalau nyumba 10 kwamba hizi zinajulikana kwamba hizi ni nyumba za kiilmu, sidhani. Basi Taurati hii kwa hakika walikuwa tangu kwa zamani watu yajlisuna, wanakaa pahala, yatadarasunaha bainahum, wanasomeshana Taurati hiyo kati yao, wayahkumu biha nabiyuna, na pia Taurati hiyo ndo zinatoka fatwa, mitume wanatoa fatwa kuwatolea wafuasi wao wanaowafuata wanaowakubali.
Na kuwatolea katika matatizo yao, mushkila wao. Pengine kagombana mtu na mkewe, basi anakwenda pale, inamwagwa darsa falsafa ya hali ya juu kabisa. Mtu akiondoka pale kapoa kabisa, anaenda kutengeneza nyumbani kwake. Alladhina aslamu, mitume ambao walisalim amri kabisa, lilladhina hadu warabbaniyuna, wanaongoza wale ambao Mayahudi, warabbaniyuna, na wataalamu kabisa kabisa, walahbaru, na hata wale magwiji wale mashekhe kabisa wa Kiyahudi, basi nao pia vile vile walikuwa wanakaa kitako pahala pamoja. Waqad sannahu idhaka saghiran waqad kana, na mtoto huyu Yahya alikuwa sinnuhu, umri wake, idhaka, wakati huo, saghiran, ni mtoto mdogo sana kabisa, mdogo kwa maana mdogo. Falihadha, na kwa ajili hii, nawaha bidhikrihi, Mwenyezi Mungu akatoa sifa kabisa na kumtukuza kumtaja kwake, wa bima an'ama bihi alayhi, na kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amemneemesha, wa ala walidayhi, na kwa wazazi wake wawili. Faqala, akasema Mola wetu, ya Yahya, ewe mtoto we Yahya, huko kama vile watoto wengine, khudhil kitaba. Maana yake ni nini? Maana hayo ai, maana yake taallam, soma, jifundishe, jifundishe alkitaba, jifundishe hichi kitabu ambacho ni Taura, jifundishe kabisa, biquwatin ai bijiddin, kwa kujipinda kabisa, unakomaa kabisa kabisa. Wakati mwingine muda asubuhi pale, na wakati mwingine unaamka usiku unasoma kabisa kitabu hicho, wa hirsin, na kuwa na pupa kabisa kabisa kupata ufahamu, wa jihadin, na juhudi kubwa itumie katika kusoma kitabu cha Mola wako. Leo unampata mwanafunzi, yeye mwanafunzi ndo anakupangia, mimi darasa nitakuja siku fulani na siku fulani, mwalimu leo siwahi kabisa kabisa. Baada ya kuwa mwalimu ndo ampangie mwanafunzi, mwanafunzi ndo akupangia wewe. Sasa ilivyokuwa wanafunzi hawana heshima kabisa kabisa na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ufahamu hata Mwenyezi Mungu ananyang'anya, anatoa kabisa, anapoteza kabisa. Anakaa mtu miaka na miaka, alichokisoma hakieleweki, kaa kitako mwelekeze mwenzako hajui kabisa, hawezi, kwa sababu hakuchunga adabu kwanza, hakuchunga heshima kabisa. Yeye kaingia kama anavyoingia sokoni. Basi anaambiwa mtoto huyu kuwa na juhudi kabisa kusoma kitabu hichi, sio maskhara. Dini hii sio kabisa kabisa maskhara, sio dini ya uzembe uzembe hii, yatakiwa juhudi ya hali ya juu kabisa. Wa atainahu alhukma sabiyya, ay alfahma, tulimpa mtoto huyu ufahamu kabisa mdogo mapema kabisa, wal ilma, na tukampa elimu, wal jidda, na juhudi akawa nayo, tukampa mawazo akuwa na juhudi, wal azma, na maazimio ya jambo ambalo analitafuta, wa in khadhalahu nnasu, hata kama watu watamdhalilisha. Utadumu kama hivyo mpaka lini? Hutojenga wewe? Watu watakuwa na uchumi wao, wote watakuwa hivyo hivyo. Hakuvunjika moyo kabisa kabisa, alikuwa na maazimio, analenga pahala gani? Walikibali ala alkhairi, na kuelekea mtoto huu katika khairi mapema kabisa. Wale kibabi alaihi, na kuweza kujipinda kabisa kwenye khairi hizo. Walijtihadi fihi, na kuweza kutumia juhudi kwenye khairi hizo. Wa huwa saghiru hadathin, na yeye akiwa na umri uliokuwa mchanga kabisa. Je, Muislamu wewe unaweza kufanana naye huyu? Angalau kwa kutwa nzima kabisa unaweza kwenda kwa mtu ukakaa kitako pahala ukasoma angalau. Angalau unaweza kuzijua sura mbili tatu tafsiri yake kwa maana kabisa kabisa halisi iliyokuwa nzuri kabisa. Angalau ibada zako unaziswali kama vile ambavyo mjumbe Mwenyezi Mungu amekuelekeza, unaswali tu kwa kuona watu. Basi mtoto huyu alikuwa na juhudi kabisa. Wa huwa, na mtoto mwenyewe saghiru hadathin, akiwa na umri uliokuwa mchanga sana kabisa. Wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema wa hananan min ladunna, maana ya aya hiyo, qala Ibn Abbas, amesema sahaba Abdullah ibn Abbas, wa rahmatan min indina, na hiyo ni rehma maalum kutoka kwetu sisi, la yaqdiru alaiha, Haiwezi kabisa kabisa yoyote ghairuna, asiyekuwa sisi. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Rehema hii kumpa mtoto huyu hawezi yoyote katika viumbe, labda anaweza akafanya hivyo akampa mtoto wa aina kama hiyo, hawezi, isipokuwa sisi wenyewe kabisa. Tukishamchungulia mtoto tunampa mapema kabisa, tunamwelekeza katika kheri mapema kabisa, mtoto mdogo sana. Tayib, wa barran biwalidayhi walam yakun jabbaran asiya. Maana ya aya hiyo, lamma dhakara Allahu ta'ala, wakati alipotaja Mwenyezi Mungu taatahu lirabbihi, utiifu wa Yahya kumtii Mola wake, alipomaliza kutaja hivyo, wa annahu khalaqahu, na kwa hakika ya Mwenyezi Mungu amemuumba Yahya dha rahmatin wa zakatin, ni mtoto ambaye mwenye huruma nyingi sana, halafu na kujisafisha na maovu, watuqa, na akampa uchaji akiwa mtoto mdogo. Atafa bidhikri taati wa taatihi, akaunganisha kabisa sentesi ya kutaja utiifu wake Yahya liwalidaihi, kwa wazazi wake wawili. Je, sisi watoto wetu wanatutii yale ambayo tunawaelekeza watoto hayo? Wanatukubali sisi au hawatukubali? Na kama hawatukubali, kwa nini hawatukubali? Tatizo liko wapi? Wa kullu mauludin yuladu ala alfitra, na kila kinachozaliwa linalostaajabisha, kila kizaliwacho kinazaliwa katika maumbile ya utiifu. Inakuwaje kutokea watoto namna kama hiyo? Bila shaka fa abawahu, wazazi ndio wenye problem, wazazi ndio wenye tatizo. Basi akaunganisha Mwenyezi Mungu sentesi, baada ya kumtii yeye akaunganisha mtoto huyu pia alikuwa na sifa ya kuwatii wazazi wake wawili, wa birrihi bihima, na kuweza kuwafanyia wema, wa mujanabatihi, na kujiepusha mtoto huyu mwenye akili, kujiepusha kabisa, kujiepusha kwake uquqihima, kuwaasi wazazi wake wawili kwa lolote atakaloelekezwa. Basi walikuwa wanajitahidi kabisa kujichenji, asiwakere, asiwabughudhi, asiwaasi wazazi wake wawili. Tujitizame sisi ndugu Waislamu, tuko hivyo na sisi au tuko kinyume? Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Mola wako ametoa maamuzi ya kwamba usiabudie isipokuwa yeye. Hapana pahala pa kuabudia binadamu isipokuwa pa kuabudia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ashamua hivyo. Ikiwa kutotokezea na gurupu la watu wamfanyie vitimbi, basi anatoa ruksa hiyo watu wafanye vitimbi, lakini ashamua. Lakini matokeo yake, juzi moja wakati ninatoka darasani na usikia msikiti fulani hapo maeneo jirani yanasomwa maneno yafuatayo. Maneno gani hayo? Maneno yanayosoma ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Na waliopo kwenye duana pale wanaitikia, napita njia hii. Nasikia maneno hayo ndani ya msikiti yanasomwa na Waislamu tena katika Ramadhani hii hii. Maana yake ni nini? Wenyewe wakihisi kwamba wanajikurubisha sana kwa Mwenyezi Mungu, wanajisogeza zaidi, kumbe wanajifukuza. Kwa sababu maneno hayo maana yake ni kwamba ya Rabbi, ewe Mola uliye mlezi, hatukuona pahala sisi pakupeleka maombi yetu isipokuwa tumegundua jambo sisi kwa akili zetu tumeligundua. Basi ewe Mola, bil Mustafa, kwa huyu Muhammadi uliyemteua, sijui msikiti gani maeneo ya jirani hapa, bil Mustafa, kwa huyu mteule uliomteua, yani nani anakusudiwa hapo? Ni Muhammadi. Balligh maqasidana, tufikishie makusudio yetu kwa huyu.
Kwa sababu tumehisi hapa, ukishatufikishia mambo yetu, ibada zetu, maombi yetu kwa huyu, hapa tumefika, hapa ndiyo penyewe. Kwa hivyo Mola wetu tufikishie makusudi yetu kwa huyu. Sasa huyu baadaye atazungumza na wewe, waghfir lana ma madha, na kwa pale tulipoteleza muda mrefu tulikuwa hatujui, hatujamjua huyu kwamba ni mtu mwema huyu Muhammadi, tumeteleza sana, tusamehe aliyopita. Ya wasi'al karami, ewe mwenye wasaa wa ukarimu. Maneno hayo yanasoma kwenye msikiti ni ushirikina mtupu kabisa. Maana yake Qur'ani yote ipigwe rongi iwe haifai kabisa. Ile kusema kwamba qul huwa Allahu ahadun, Allah ni mmoja peke yake, sio kweli. Ina maana ifute Qur'ani yote nzima kwa maneno haya, na haiwezekani, haiwezekani kabisa kabisa, kwa sababu waqadha ndo ashamua Mola wetu Allah taabudu illa iyahu. Watu wanakuja kumuomba Nabii Muhammad, na maneno haya katika kipindi cha Ramadhani mara nyingi yanakuwa natupa online, yanatupa kwenye redio Salam, yanatupa kabisa kabisa, na watu wanaitikia. Anafungua mtu kabisa Muislamu na kwenda kwenye duka lake, anafungua hayo yamo, na mwenyewe anaitikia, anakisi ni dini, kumbe ni ushirikina, anajitoa kabisa mtu kwenye dini kabisa kabisa. Maneno mengine, ya akrama alkhalqi ma liman aludhu bihi siwaka, ewe mtukufu wa tabia, yani Muhammadi, mimi sina mwingine man aludhu bihi, wa kuweza kujikinga na matatizo na kumomba siwaka, asiyekuwa wewe Muhammadi, wewe ndo wewe. Maneno haya yanafundishwa vioni, kwenye madrasa mbalimbali na kwenye misikiti, yanasomwa maneno hayo. Baadhi ya misikiti kwa kila siku ya Alhamisi ile yanasoma maneno hayo, halafu baadaye kabla adhana pale watu wanapewa chai, wanakunywa chai. Si mgeni kabisa wa hayo, kwa sababu ndo ninatoka huko huko chuoni. Tulikuwa kwa kila siku ya Jumatano ile muda kama huu, basi watu wanaacha Qur'ani kabisa, halafu watu wanapanga duara, wanasomeshwa maneno hayo, wanaitikia watu. Ni ukafiri mtupu kabisa. Kwa hivyo qada rabbuka alla ta'budu, ameamua Mola wako kwamba usiabudie illa iyyahu, isipokuwa yeye kabisa. Wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia mazuri. Iwapo watakulazimisha kwenda kwamba wewe unaumwa sana, harusi hii itabidi kwanza nikupeleke kwa babu yako ukatizame kwanza, harusi hii itakuwa na nuksi gani, hii itakuwa na kheri gani, tutoke saa ngapi harusi hii, usije ukaangamia mwanangu. Akikwambia maneno kama hayo, fala tuti'u, usiwakubali, usiwatii kabisa kabisa. Laqad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima, kwa sababu mnacho kigezo kizuri Waislamu pako iga kwa Nabii Ibrahima. Idh qalu liqaumihim, wakati waliposema kuambia jamaa zao, inna buraau, sisi tuko mbali na nyinyi, wa mimma ta'buduna, na vile vyote mnavyoabudia, min duni llahi, kinyume ya Allahu, kafarna bikum, tumewakataa waziwazi, hatupendi, hatutaki, hatuendi huko. Wabada isitoshe umejitokeza kuanzia sasa, kumbe ndo mlivyo hivyo. Allah, muda mwingi mimi nilikuwa sijaelewa, kumbe wazazi wetu ndo mlivyo hivyo. Wabada bainana, na kuanzia sasa umejitokeza kati yetu sisi na nyinyi, aladawatu wadui walbaghdha, usitoshe na chuki pia. Hatta tu'minu billahi wahdahu, mtaendelea kuwa hivyo nyinyi na sisi mpaka mtakapomkubali Mwenyezi Mungu sawa sawa, mkamkubali Allahu. Sio unasali hapa unasali na bangili ya shaba mkononi, umeambiwa na mganga kwamba hiyo itakuondolea nuksi, hiyo itakuondolea kijicho. Hapana. Au nyumbani kwako ukaweka talasimu au karatasi ikaandikwa Ayatul Kursi, ukategemea kwamba ndo mlinzi wako karatasi ambao ukiitumbukiza kwenye maji inaroa kabisa kabisa, inachanika chanika, wewe ndo ukaitoe ukainusuru. Halafu imagine, halafu wewe ndo ile uikulende. Mambo gani hayo? Upuuzi mtupu. Hawa ganga hawa wanadanganya watu sana hawa. Basi usiwe hivyo ndugu Muislamu, kwa hakika unacho kigezo kama pahala pa kuiga, iga kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Tayib. Basi mtoto huyo kwa hakika alikuwa Mujanabatihi, anajiepusha zaidi an uquqihima, kutokuwa asi wazazi wake wawili, qaulan, kimaneno, ile kuwatajia maneno yatakao bughudhi, alikuwa anajitahidi kujiepusha nayo. Wa fi'lan, na kivitendo anajitahidi kabisa kabisa kujiepusha. Kama atatumwa pahala basi hawaleti ubishi kabisa kabisa. Na katika familia mnaweza mkatokea mkazaliwa wengi sana, ukawa na ndugu zako kike kiume, lakini mzazi wako hakubali hakubali hakubali, hata uwe wapi, hakubali kabisa kabisa kumtuma yoyote. Anakutuma wewe kaka mtu, kwa sababu amekuona kwamba una busara, akili zako timamu kabisa, humtolei matusi, unapokutuma unakwenda kabisa bila kujali, unaacha kila kitu. Wakati mwingine usiku anakuamsha, na wengine anaona hivyo uliowazidi kabisa, lakini hii ni rahmatan min Allahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo qaulan wa fi'lan, Yahya alikuwa hauasi wazazi wake, anajitahidi kujiepusha kimaneno, kivitendo, amiran, mwenye kwa amran wa nahyan, amri akipewa amri anajitahidi kabisa kutekeleza, wa nahyan, na pia anapokatazwa anajitahidi kabisa kabisa. Mtoto huko hakika alikuwa ni mtu mwingine kabisa. Sisi ukishakuwa na mke, mke ndiyo mwenye nafasi, ndiyo mwenye sauti kuliko mama, anakuelekeza katika mambo ya kheri, unakwenda kinyume kabisa, unamdanganya kabisa kabisa. Ashazukiwa tena mama huko, mwezi mchanga huo tena hapo, kila kitu lawama tu. E bana we, amekotoa mbali mama huyu wewe. Alikuwa yakupwa na kuja anayaona wakati anajifungua, hakujibana kabisa, amekaa vizuri kabisa, uliutoke kwa salama na amani, usije ukafa. Tayib, baada an dhakara Allah subhanahu wa ta'ala hadhihi al-awsaf al-jamila, baada ya Mwenyezi Mungu kutaja sifa hizi nzuri, jazaan lahu ala dhalika, kumlipa mtoto huyu Yahya juu ya hayo, anakuja tena kutaja habari nyingine. Anasemaje? Wadhkur, endelea kukumbuka, endelea kukumbusha, endelea kutaja Muhammadi, fil kitabi Ibrahima, ingali familia hiyo hiyo, fil kitabi Maryama, zungumza habari kuhusu Bibi Maryam, mtaje na yeye vile vile. Idh intabadhat, wakati alipojitenga pahala akajitupa sehemu, min ahliha, akaachana na jamaa zake, makan sharqia, kaenda upande wa msikiti Masjid al-Aqsa, Bait al-Maqdis, kaenda upande wa mashariki ya msikiti, kajiweka kule, akajijengea kule. Fatakhadhat min dunihim hijaba, akajiwekea pazia, akajijengea kijijumba pale. Watajie wafuasi wako habari hii, na hata Mayahudi watolee habari hii. Bibi Maryam na mzee Zakaria, huyo alikuwa ni mtu na shemegi yake. Yani Maryam alikuwa anaishi kwa dada yake, mke wa Nabii Zakaria. Sasa Nabii Zakaria aliona makarama makubwa mno kwa huyu mtoto, maana alikuwa anaishi nyumbani kwake eti. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab, alikuwa kila anapoingia katika sehemu ile ya ibada ya kufanyia Bibi Maryam, wajada indaha rizqa, anakuta pale kuna matunda ya aina mbalimbali yapo pale. Ala, ilibidi anashangaa, mtoto huu anayapata wapi? Hatoki humu ndani, hakuna mawasiliano, inakuwaje? Ilibidi asistahimili, akamuuliza anna laki hadha, umeyapata wapi haya? Qalat huwa min indillah. Maryam kajibu kwamba hayo yanatoka kwa Allah. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisabin, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamruzuku mja wake, anampa riski pasina kumhesabia kwamba labda kuna hichi na hichi kabisa, pasina kutegemea mwenyewe. Na haya mambo Si kwamba ndio amemalizika na wakati huo tu, mpaka wakati huu Mwenyezi Mungu yarzuku bighairi hisabin min haythu lam yahtasib, anampa mtu riziki kiasi ambacho hategemei mpaka ndani ya wakati huu. Al-ibratu bil umum la bi khususi sabab, watu wakiwa tayari Mwenyezi Mungu anampa riziki katika hali ambazo mtu anakuwa hategemei kabisa kabisa, anakuja kutukizia tu. Tayib. Kwa hivyo fa arsalna ilaiha ruhana, alipojifanyia kijijumba fulani Bibi Maryam, tukampelekea yeye ruhana, mtumishi wetu Jibril. Jibril yako maeneo, kalimatu ruh yako baadhi ya maeneo kwenye Qur'an al-Karim linatumika kwa maana ya Jibril, na katika baadhi ya maeneo linatumika kwa burhan, kama katika suratul Mujadala, wa ayyadahum bi ruhin minhu. Hili neno ruhu hapa ni burhan, sio Jibril mwenyewe. Ama ukija katika suratul Qadri, tanazzalu almalaikatu waruhu, ruhu ya hapa ni Jibril mwenyewe kabisa, na hapa inamhusu kabisa Jibril alayhi salam. Fatamathala laha basharan sawiya, alipofika kwa Bibi Maryam, kabla kuingia ndani, alijifananisha, alijiweka mazingira ya binadamu yaliyokuwa sawa kabisa wa kawaida. Bibi Maryam kuona yale anashangaa, inakuwaje huyu na mimi mkoje kujificha huku? Haya, ilikuwaje na mimi hawanioni watu? Qalat, alipomuona tu bibi huyu akasema, inni a'udhu birrahmani minka, mimi ninajilinda na Allah mwingi wa rehema, naomba rehema Mwenyezi Mungu ishukie hapa kunilinda, minka, kutokana na wewe, in kunta, lakini pindipo utakuwa wewe taqiyan, unamuogopa Mwenyezi Mungu. Kama unamuogopa yeye, ukitajiwa tu mambo ya Mwenyezi Mungu basi unakuwa kwa maji kabisa. Kama jambo baya unakuwa hulifanyi kabisa, na kama jambo la kheri unakuwa unaliendea, kwa sababu ndani yake kuna woga kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Jibril akamwambia Maryam, innama, hapana, sivyo hivyo nilivyo unavyonifikiria kabisa, kama labda pengine binadamu mmekuja hapa kwa ajili ya kwamba nikubake, sikuwa hivyo. Innama, si vinginevyo isipokuwa mimi ana rasulun min rabbik, mimi ni mjumbe nimetumwa na Mola wako. Liahabalaki ghulaman zakia, nimetumwa hapa kabisa nije nikutunuku mtoto ambaye mtakasifu kabisa, hana dosari mtoto huyo. Mwenyezi Mungu ameumba, amekamilisha maumbile namna nne. Umbile la kwanza, khalaqa Adama, amemuumba na baba yetu Adam, min ghairi abin wa ummi, pasina kupatikana baba wala mama. Wa khalaqa Hawa, na akamuumba mama Hawa, min ghairi ummi, pasina kupatikana mama. Umbile la pili hilo. Wa khalaqa Isa, na akamuumba nabii wetu Isa alayhi salam, min ghairi abin, pasina kupatikana baba. Umbile la tatu. Wa khalaqa insana, na akamuumba binadamu mwingine, min dhakarin wa untha, kupitia mke na dume. Dume na mke, umbile la nne. Mwenyezi Mungu kakamilisha maumbile, huna pahala pa kuweza kuchomeka dosari. Ingelikuwa labda pengine hakukupatikana mtoto ambaye labda anatokana na baba tu, mama hayupo, ingelikuwa pana dosari kubwa. Mungu huyu Mungu gani? Si angaliumba kitu mtoto pasina kupatikana baba bana, kama angelikuwa na uwezo. Au angaliumba mtoto pasina kupatikana mama, angalikuwa kama ana uwezo kweli. Hayo yote Mwenyezi Mungu kafungilia mbali, kakamilisha maumbile yote arba manne. Huna pahala pa kutia dosari. Dosari itakuja kwako ewe binadamu. Kwa leo tufikeni hapa, tutakuja kuondokea habari hii ya mwanamke lati ahsanat farajaha, ambaye amelinda sana utupu wake. Fanafakhna fihi min ruhina, tukampulizia upepo wetu wa neno letu la kun fayakun, akabeba ujauzito. Jibril baada ya kuona mashaka mengi ilibidi apulize pala, jambo likaamuliwa na Mwenyezi Mungu, akabeba Bibi Maryam ujauzito. Tutakuja kuondokea nukta hii darasa ijayo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, wiki ijayo darsa insha Allah itakuwa haipo, Na tutakuwa tunafunga mpaka kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani, kwa sababu nimetakiwa itikafu na kutakuwa na kitabu maalum cha kufundisha na mimi ndo mfundishaji. Kwa hivyo nitakuwa